Mange Kimambi anadai kwamba Zari ameamua kumkomesha Zuchu, na ukweli ni kwamba ambao anaueleza Mange, Zari ameshindwa kumove on kwa Diamond kwa sababu kitendo cha mtu ameshakuwa ex wako, una mume, unarudi vipi kuja kupiga naye picha vile, unarekodi video, unajishaua, unatembea kwa maringo. Mange anadai kwamba Zari anafanya vile maksud ili kuweza kumrusha au kumuumiza roho Zuchu. Na pointi yake kubwa anadai kwa kipindi kile Zari yupo na Simba, alikuwa anaumia sana kuona Simba anapiga picha na ex. Kipindi kile anapiga picha na Wema, wanakumbatiana. Moja kati ya sababu ambayo Zari aliwahi kudai ilipelekea yeye kuachana na Simba, kuto kumuheshimu, anapiga picha na maex wanakumbatiana. Vipi yeye anaona kabisa Simba yuko na Zuchu, anaenda na rekodi, wameshikana mkono, anatembea naye kwa kuringa. Je, kwa nini yeye anamfanyia hivyo Zuchu? Baada ya kutazama video ya Simba akiwa na Zari wakitembea kwa pamoja, na nikakujuza kwamba inasemekana ni moja kati ya sini ambazo zitapatikana katika show yao ya Young Famous and Africans, lakini watu wanachukulia moja kwa moja ile video ni kweli, pengine tu walikuwa wameamua kutoka kwa sababu ni wazazi, walikuwa wameenda somewhere kuzungumza mambo ya watoto wao, unajua eh? Sasa Mange alikuja na mgazeti wake kidogo, aliposti ile video na kuandika kwamba wanawake sisi bwana, Bituki nao alipokuwa na Dai roho ilikuwa inataka kumtoka Dai kupiga picha na maeksi. Leo yeye kawa eksi anamfanyia hivi king'ang'a wa watu. Zuchu, ndiyo maana nilikuambia hakuna aliyeng'oka hapo kwa sababu yako. Wenzio walichoka tu kudhalilishwa kama unavyofanyiwa wewe sasa hivi unadhalilishwa, ila wewe ni king'ang'anizi mixi Miss Disparate. Yaani ni hivi, katika maeksi wa Dai aliyeweza kumgomea kutumika ni Hamisa peke yake. Kama hamuamini, kasikilizeni part 2 ya interview yake. Hamisa ndiye ex pekee wa Dai aliyeweza kumove on. Tanasha pia anaweza kumgomea public, ila private sijui. Basi hapo Bituk nao anajiona yuko heaven, yaani hapo anajiona yuko na Chris Brown. Shakibu anajitia kufuta picha ili iweje na hana pa kwenda, si akaushe tu kama mwenzie king'ang'a. Anamaanisha kwamba Shakibu amefuta picha, anajitia kufuta picha ili iweje kwa sababu hana pa kwenda, na anadai kwamba Zuchu na Shakibu wana roho za tofauti sana. Kuvumilia haya ambayo wanayaona yanaendelea kwa kweli ni kazi. Kiukweli tukizungumza katika ukweli, kweli hawa watu wana moyo na wana roho ya kuweza kubeba jambo. Ukamwone mume wako au mke wako na ex wake na kuambia wanajirusha barabarani, wanatembea, wanaitana kaka na dada, wanapostiana. Yaani hichi kitu watu wanasema kwamba kwa Zuchu, kwa sababu ya maisha ya ustaa wa mwanaume wake anaweza kuona kawaida. Lakini pia hata Shakibu, Zari ni star na ndio maisha ambayo amemkuta nayo. Lakini Shakibu kwa upande wake tumeona amefuta picha zote za Zari ili kuonyesha kwamba pengine watakuwa tayari wameachana. Lakini Mange anadai anafuta vipi picha na hana pa kwenda? Akae kwa kutulia tu kama Zuchu ambavyo amekaa kwa kutulia. Zuchu hana pa kwenda na ndio maana amekuwa mpole. Na katika pointi za Mange anadai kwamba Zari kipindi kile yuko na Simba alikuwa anaumia sana kumuona Simba anapiga picha na maex, na ndio sababu ilipelekea wakaachana. Leo vipi anakuja kumfanyia Zuchu? Ahisi kwamba Zuchu pia anajisikia vibaya kumuona anarekodi anapiga picha na ex wake, au kwa sababu yeye ni mama wa watoto basi anaona kwamba yeye ana haki ya kuweza kutrend vizuri kabisa na mwanaume wa mwenzie, kwa sababu sasa hivi sio mwanaume wake, ni mwanaume wa Zuchu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea, na huo ndo mtazamo wa Mange Kimambi. Acha comment yako sehemu ya comment, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Bora Media, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.